Karibuni darasani. Jamani, watu wengi mmekuwa mkiomba jinsi gani ya kusuka zigzaga, na leo nimekuletea. Kama ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe and then twende darasani. Sasa mwanzo kabisa tutakata nywele ambazo zitakuwa ni za upande wa mbele. Hizi ndo ambazo tutakwenda kuzisuka zigzaga. Okay, alafu tutakwenda kuonyesha upande wa nyuma nini kinaenda kutokea. Nazidi kukukumbusha, kama ni mgeni hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Okay? Upande wa nyuma tutasuka knotless kawaida kama hizi ambazo mimi nitakwenda kuonyesha kwa siku hii ya leo. Na nadhani watu wengi sana tumekuwa tukisuka knotless, tumekuwa tukifundishana kusuka knotless hapa na pale. Lakini kitu cha kuzingatia, kata vibutu vyako kama hivi ambavyo unaona, unagawanya, alafu baada ya hapo ndo utaenda kusuka. Wakati naendelea kugawanya nywele yangu, naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambao unatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi, karibuni sana. Chuo kimesajiliwa, tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kubandika lace wig, tunafundisha kufanya facial, vitu vyote ambavyo vinahusiana na saluni, makeup, kubana nywele na vitu vingine. Na chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Ada yake ni shilingi 600,000 kwa mwanafunzi ambaye anasoma full course, yani unajifunza vitu vyote ambavyo vinahusiana na saluni, na shilingi 300,000 kwa mwanafunzi ambaye anasoma makeup na kusuka. Ukisoma full course mwanafunzi, ukimaliza unapata cheti chako. Okay? Kwa hiyo karibuni sana jamani. Karibuni mno, twenzetu darasani. So, kitu ambacho napenda kusisitiza leo, knotless ambazo utazisuka upande wa nyuma tutaweka mawimbi, okay? Kwenye upande wa mawimbi hapa tumia rasta ya Brazilian Ocean kutoka Darling Tanzania. Uzuri wa rasta zenye mawimbi, unaweza ukatumia hata Mia More, pia ni kutoka Darling Tanzania, lakini Mia More itafaa kama unaenda kusuka nywele ambayo itakuwa ni fupi. Kama rasta ni ndefu, tumia rasta ya Brazilian Ocean kutoka Darling Tanzania, okay? So tutaanza kwa kuweka nywele kidogo, kisha tutasuka, tutaongeza huku tunabana vizuri na kuendelea kusuka, then tutaenda kumalizia upande wa mikiani, okay? Yeah, kitu kama hicho. Baada ya kusuka knotless zetu upande wa nyuma, nitakwenda kuonyesha sasa upande wa mbele, okay? So tutaendelea sasa kusuka knotless yetu. Anza kwa kugawa nywele yako mara tatu, alafu utaenda utaongezea nywele yako rasta, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili utaongeza tena, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili utaongeza tena. Kama unaongeza mara tano, rasta zote utaongeza mara tano. Kama unaweka nywele ya mawimbi mara mbili, rasta katika nywele zote utaweka mara mbili. Usije ukawa sehemu nyingine unaweka, sehemu nyingine hauweki, sehemu nyingine unaweka fupi, sehemu nyingine ndefu, hapana. Inabidi uwe na system ambayo ni nzuri ili kazi yako iweze kuonekana ni smart zaidi. So, twende tukakate nywele yetu kwa ajili ya kusuka zigzag. Tutakata mstari and then wakati tunasuka leo, tutasuka kwa kutumia ukucha ili nywele yetu iwe kama ina viboxi box. Umeona? Ni tunavyoongeza rasta ni kama kawaida tu ambavyo tunaongeza yebo yebo. Tunaelewana wapenzi? Lakini kwenye kuchota tutachota kwa kutumia ukucha ili kuifanya nywele yetu igawanyike vizuri, lakini pia iwe na muonekano mzuri wa stitch ambayo itakuwa ni ndogo ndogo. Okay? Haya. So, kitu ambacho nitakuja kukirudia hapa, nitarudia kwenye kukata. Naomba nisuke kwanza huo mstari alafu niende nikakuonyeshe ni kitu gani ambacho kinafuata. Tunaelewana? Kwa kama utashindwa kusuka rasta kinyume nyume, na kushauri unaweza ukasuka tu kwa mbele kawaida, lakini kama utaweza kusuka kinyume nyume pia hivi itakupa muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Kwa wale ambao labda ni beginners wakijaribu kusuka hizi nywele kwa kwenda nyuma, nikiwa namaanisha hizi control, unajikuta hauwezi, it's okay. Unaweza ukaja darasa la live, tutakufundisha vizuri hatua kwa hatua na kwa upendo zaidi. Mafunzo yetu sisi ni ya uhakika. Tunaelewana wapenzi? So, twende tukakate mstari wetu mwingine. And then kitu cha kuzingatia sasa, unapoenda kugawa nywele yako, upande wa kushoto inabidi ufanane na upande wa kulia. Usije ukawa umeweka mikato tofauti tofauti. Chini utaongezea kawaida tu kama ambavyo tulikuwa tunaongezea kwenye zile knotless zetu. Baada ya kukata mstari wetu, kitu ambacho tutakifanya hapa ni kwenda kuanza kusuka yeboyebo yetu. Kwa utasuka na utaongeza rasta, na mstari ambao unaukata inabidi uwe umeupishanisha kama hivi ambavyo unaona. Tumekata, tukapandisha, tukashusha. Okay? So, yeah. Tutaongeza kama hivi nywele yetu, tutaongeza upande wa nyuma, alafu tutaendelea kuisuka. Okay? Leo nitaelekeza sana sana katika upande wa kusuka.
Zigzag, lakini upande wa kukata sasa nitakwenda kuelekeza kwa kutumia nywele ya mikono ya kawaida, kwa sababu watu wengi itawachanganya. Mtu akiangalia hivi akiangalia kupeleka nyuma nyuma, bado tena kukata zigzag, unaweza kujikuta unaondoka mtupu. Leo tuendelee tukisuka na jinsi gani ya kuigawanya nywele yetu vizuri. Kuongezea rasta unaweza kuongezea kwa juu au kuongezea kwa pembeni, utaangalia urahisi wako. Lakini pia unaweza ukakata nywele ambayo itakuwa ni kubwa zaidi au ni nyembamba zaidi, itategemea sasa na matakwa ya mteja wako wewe. Okay? Utaongeza rasta and then utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, and then kama nywele yako haijatoshea unaweza ukaongeza, kama imetoshea unaweza ukamalizia mpaka mwishoni pale. Lakini kwa hapa, kwa kuwa nywele yetu imeanza kuanzia mwanzoni mpaka kwenye usawa wa sikio, hatutaongeza rasta mara nyingi, almost mara 4 mara 5, kwa sababu ukiongeza rasta mara nyingi utajikuta upande wa mbele nywele inakuwa ni kubwa, alafu ukizingatia knotless ambayo tumesuka sisi ni nyembamba. Kwa hiyo inabidi uzingatie hilo ndugu mwanafunzi. Okay, kwa hiyo usukaji sio mgumu sana, lakini pia inahitaji mwanafunzi kufanya mazoezi ya kutosha. Kama utakuwa una swali na chochote, niandikie katika sehemu ya comment hapo chini, na sisi tutakwenda kuelekeza kwa uzuri zaidi. Okay? Yeah. Kwa wewe ambao utatamani kuja kujifunza darasa la live, karibuni sana chuoni kwetu. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kupamba maharusi. Karibuni sana. So tutaenda kumalizia malizia kusuka nywele yetu ya mwisho jamani. Yeah, I know that kwamba watu wengi watasema jamani madam hatujaelewa, hatujaelewa. It's okay, hakuna shida. Nitakwenda kuandaa video ambayo itakuwa ni special, yani zigzaga ya mikono. Tutakata tu nywele. Yani tutakata mpaka pale ambapo tutaenda kuelewana kwa uzuri zaidi. Tunaelewana kwa sababu katika mikato inabidi pia mwanafunzi unakuwa makini, process ni nyingi, vitu ni vingi. Tunaelewana penzi? Kwa hiyo hakuna shida. Huu ndo muonekano wetu wa mwisho. Kwa wale ambao ni wateja tu mnatamani kusuka nywele hii, tunasuka nywele aina zote, tunapatikana Tegeta Azania. Huduma zetu sisi ni za uhakika, lakini si huwa tunasuka kwa booking, yani unatoa taarifa mapema. Kama unataka kuja kusuka kesho, unaweka booking yako mapema, and then kesho ukifika tu unahudumiwa. Usitoke tu ukafika nimekuja kusuka, hapana. Tunakuwa sometimes tuna booking nyingi, kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mteja pia hakikisha unatoa taarifa yako mapema. Baada ya hapo nywele unaweza ukaibana kama hivi ambavyo nitakuonyesha hapa, na ikakaa poa zaidi. Unaweza ukaiachia, inategemea na mteja wako amependelea vipi. Kama utakuwa una swali na chochote niandikie kwenye comment. Jina langu ni Farida Othman. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kujifunza nasi na sisi tunazidi kuwakaribisha katika chuo chetu. Karibuni mjiunge nasi, sisi tupo Dar es Salaam, Tegeta Azania. Namba za simu ni kama ambazo unaziona kwenye screen. Ukitamani kujiunga na group letu, tuma SMS kwenye namba ambayo umeona kwenye screen. Na kukumbusha, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe. Kwa wewe ambaye umesubscribe, tukutane darasa linalofuata.